Karibu Mwanahabari 254 ndani ya makala haya. Mara nyingi mwanahabari mwenza Michael Were Muhusia husema kuwa michezo ni burudani, michezo hulipa na vile vile michezo pia huwa ni afya. Kwa hiyo kuna habari ambazo nimezipokea kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu bondia Karim Mandonga ambaye alipambana na mwenetu ambaye anajulikana kama Daniel Wanyonyi. Mala Karim Mandonga alipata ushindi baada ya kumtwanga Mkenya ambaye anajulikana kama Daniel Wanyonyi kwenye pambano ambalo lilifanyika maeneo ya KICC ndani ya gatuzi la Nairobi. Alafu baadaye jana Jumapili, baada wao kutinga kwenda kule sehemu za nchi jirani ya Tanzania, trainer wake baadaye akanipigia simu akiniambia kuwa wamefika salama wa salmin na amepata mapokezi ya nguvu sana. Sasa bondia Mtanzania Karim Mandonga amekabidhiwa gari aliyoahidiwa endapo angeshinda pambano lake nchini Kenya. Amepewa zawadi ya gari hilo aina ya Nadia na mfanyabiashara ambaye anajulikana kama Dick Sound bila masharti yoyote, ikiwa ni sehemu ya kutimiza ahadi aliyokuwa ameahidiwa endapo angeshinda pambano hilo. Tukio hilo limefanyika leo hii katika ofisi za Dick Sound Mall, yani Dick Sound Mall maeneo ya Magomeni, Dar es Salaam, ambapo Dickson amesema hivi na namnukuu: "Nimempa zawadi sio kwa ajili ya ubalozi. Alikuwa kwangu wakati anaenda kupambana, nikamwahidi akishinda nitaweza kumpa gari. Wakati akiwa Kenya, nikaona video nikamtumia kumwambia umeniangusha, ushapigwa. Akasema hapana, sio kweli, mimi napanda kupambana. Hivyo leo tumemkabidhi kumpongeza na kutimiza ahadi." Mwisho wa nukuu. Kwa upande wa bondia huyo mwenye ushawishi mkubwa zaidi nchi jirani ya Tanzania, Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla, Karim Mandonga alisema hivi na mnamnukuu: "Namshukuru sana Dick Sound kwa hili leo, ndoto yangu imetimia. Mandonga ameondoka na usafiri, Mungu mkubwa." Kwa hiyo Mandonga amepokezwa gari kama zawadi, lakini si ubalozi, na mfanyabiashara ambaye anajulikana kama Dick Sound kule sehemu za Magomeni, Dar es Salaam. Kwa hiyo amepata tija chanya kwenye ndondi, na hizo ndo habari ambazo tumezipokea kutoka nchi jirani ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Na vile vile nilipata nafasi murwa ya kuongea na promota wa Mandonga ambaye anajulikana kama Michael Dongo wa Solid Rock Promotion, akasema mwezi wa 4 Mandonga Mtukazi atatinga humu nchini tena kupambana.
Alafu mwezi wa Aprili tutafanya tena bout nyingine kubwa ambayo naambia Wakenya wasubiri, wasubiri.
Mandonga Mtukazi ametuahidi ya kuwa mwezi wa 4 anaweza tinga sehemu hizi ndio angalau pia apate kushiriki kwenye ndondi tena. Inakuwaje?
Mulisikia kutoka kwa mdomo wake, sio? Sitaongezea hapo. Naam.
Safi. Na vile vile yule ambaye kitambo alikuwa anasimamia bondia kutoka nchi jirani ya Tanzania ambaye anajulikana kama Hassan Mwakinyo, pia akaniambia kuwa kuna uwezekano wa Mwakinyo pia kufika Kenya kupambana. Kwa hiyo mwezi wa 4 tutarajie burudani kutoka kwa Mandonga Mtukazi, bondia Hassan Mwakinyo na mabondia wengine kutoka nchi jirani ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Niite Fazul wa Habari 254.